Captain, kama maisha ndo haya, naomba tu tuachane.
Kwa hiyo unataka tuachane?
Ndiyo, kama tubadilika.
Unataka nibadilike ndo niweje?
Ndiyo, mimi nataka ubadilike. Uachane na maisha yako ya uhuni, maana hata hayafaidi kabisa. Ah.
Hivi nikuulize, ni mara ngapi nimekwambia uachane na maisha yangu? Usikii? Ni mara ngapi?
Sio hivyo. Haya maisha unaishi sio mazuri.
Ah! Awe mshamba tu yani. Ah! Yaani sikiza nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi achana na maisha yangu. Pita hivi. Rudi ulikotoka. Rudi. Achana na maisha yangu.
Mike, nimekujia pesa.
Kwani hapa ni banki eti umekujia pesa?
Okay, utanipatia pesa ama niende?
Kama unaona hivyo ni vizuri basi nenda.
Nitaenda eti? Utanitumia ama utanipatia? Lakini unajua nakupenda sana mpenzi wangu. Siwezi nikakuacha.
Hapo sasa. Si ungekuwa umesema hivyo. Okay, hapo hivi mimi niko na 2000, sijui nikutumia.
Haziwezi tosha. Ama ufulize ndo nitumie.
Okay, wacha nifanye hivyo basi kwa sababu nakupenda.
Okay, poa, nakupenda pia. Fanya hivyo basi.
Unajua nimeanza kukata tamaa ya hii life.
Sasa ukikata tamaa mapema hivyo, na mimi nifanyaje?
Kusema kweli life imenilemea kabisa.
Kivipi na safari bado?
Naona Mwenyezi Mungu hapo atasaidia.
Wewe kasi simu yako inaita.
Na ni kweli inaita. Hello. Ya, ni yeye. Kazini? Okay. Thank you. Shukrani. Nashukuru sana. Wow.
Kuna nini kwani?
Mwenyezi Mungu amejibu maombi yetu. Hii simu ni ya kazi.
Wow, unaenda lini?
Wamesema kesho asubuhi. Asante Yesu.
We, kweli Mwenyezi Mungu ni wa neema.
Kabisa, tena anaweza.
Captain, hivi ni mara ngapi nakukanya kuhusu maisha?
Hivi wewe na wewe. Ai. Ni mara ngapi nimekuambia uache kufuatilia maisha yangu?
Oh. Kwa hiyo niachane na maisha yako, si ndio?
Tena uachane na yenyewe kabisa kabisa.
Captain, kuanzia sasa mimi na wewe it's over.
Mama la mama, hapa ni sijashikanisha kitu. Umenikoroga, umeongea kizungu. Kosa kubwa hilo.
Captain, yaani mimi na wewe sikutaki hata kwa maisha yangu.
Mbona umeacha kuchoma? Kwani kuna shida?
Mimi nimeamua kuachana na wewe kabisa. Utaniua.
Wewe ama mtu mwingine?
Mimi hapa. Alafu jana, aisee nilikuwa nimepoteza kabisa bana.
Na nini?
Aisee jana si nilienda kwa mzee fulani huko nikaenda nikaiba nikitaka kuuza nipate pesa ya bangi. Aisee uzuri tu ni ule mzee ana huruma aisee.
Kwani shemeji amezingua?
Ndio nimeachwa hivi. Eti kisa mimi ni muuni yani.
Aisee bro, kwa haya maisha uhuni itabidi tuachane nayo kwa sababu hatuwezi ishi na uhuni kabisa aisee.
Hata mimi naona hivyo yani. Huwezi amini yani, na yani nimeona mpaka natengwa na watu wangu wa karibu yani.
Itabidi tuachane na hii tabia juu sio nzuri.
Kabisa aisee, itabidi tuache tu.
Umeongea.
Aisee, hii hapa mamilox ya Mungu. Wewe kuna date.
Kwa hivyo Grace, haukuwa unanipenda, ulikuwa unataka pesa zangu tu.
Kwa hivyo wataka
Unijui vizuri Grace, nitakupiga vibaya.
Hivyo Mike, ukiangalia mimi naweza tembea na mtu kama wewe?
Yaani baada ya kukula pesa yangu bado unaongea ushit.
Yaani Mike, mimi ndo unanipiga hivyo?
Inatosha bro. Mwanamke hapaswi kupigwa. Acha kutumia nguvu zako vibaya. Nadhani nilikwambia huyu dem si type yako, ukapuuzia.
Na ndio maana nataka kumvunja vunja.